Na mtazamaji, nataka tu tuweze kuhusisha wengine kutoka mashinani, msije mkadhania kuwa hili swala ni la wanawake peke yake, maanake yule anayeongoza kipindi mwanamke, wale wageni wote ni wanawake, ni wanawake. Hebu sasa tuungane na Evans Asiba kutoka Nakuru aweze kutueleza tu hali halisi kuhusiana na mada yetu ya hii leo katika kaunti ya Nakuru ni ipi? Asiba.
Shukran sana Mashirima Kapombe, ulivyosema tuko katika hospitali kuu ya rufaa ya jimbo hili la Nakuru ambayo pia ina chumba kile maalum cha kushughulikia wale walioathirika na huu tuseme kwa maradhi ya kansa mjini Nakuru na hata tuseme kwamba pia yale majimbo yaliyo jirani hapa Nakuru. Na leo ikiwa tu ni sherehe, niseme tu maadhimisho yale ya kuelimishana na kuweza tu kutoa ile unyanyapaa wa ugonjwa wa saratani, tunaweza tu kusema kwamba tutakuwa tukizungumza na daktari anayesimamia chumba hiki cha oncology cha Nakuru ambaye atakuwa akituambia machache kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani wa kizazi. Na moja kwa moja tu tunajiunga na Daktari Dalsi Wanda tu pengine kwa kujitambulisha, tuambie katika hospitali hii mambo vipi na ugonjwa huu ni ugonjwa aina gani?
Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unaathiri watu wengi na ni ugonjwa wa shingo ya kizazi au kwa kusema cancer of the cervix. Ni ugonjwa ambao unaathiri wanawake wengi, na tunapokuwa na kituo hiki cha oncology tunahudumia wagonjwa wengi sana. Kuanzia Mei wakati kituo hicho kilifunguliwa na gavana wetu wa Nakuru Lee Kinyanjui, the Honorable Lee Kinyanjui, tumekuwa tukiwa na wagonjwa wengi. Tumeshughulikia watu kama 4,057, na kati ya hao wanapokuwa tunapogawanya kati ya wanawake na wanaume, tunaona kwamba kansa ambazo ziko juu sana kwa wanawake ni ile ya matiti na pia hiyo ya shingo ya kizazi, yani cancer of the cervix. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwa kweli linaathiri wanawake wengi. Tunaiona katika wanawake wa rika tofauti tofauti, tunaipata katika wale ambao wana umri wa chini, hasa kuanzia miaka kama 25 hivi, wengine tunawaona ni katika umri wa miaka kama ya 60 hivi au 70. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao unaathiri watu wengi.
Hebu tuambie pengine dalili ni kaa zipi, na pia uguzie, umeguzia idadi ndio, lakini tuambie wote ni kutoka jimbo la Nakuru au pengine kuna wale kutoka katika majimbo tofauti tofauti hapa karibuni?
Unapoangalia sehemu ambazo serikali ina department kama hii ya oncology, unaona kwamba ni chache, kwa sababu tuna Eldoret ambayo ni ya serikali, halafu tuna Nakuru kwa sasa ambayo imefunguliwa, na pia kuna Nairobi. Kwa hivyo hii ya Nakuru inashughulikia majimbo tofauti tofauti ambayo yako kando au yanakaribiana na sehemu hii. Kwa hivyo tunapata wengine kutoka sehemu za Nyandarua, wengine wanatoka Narok, ikitegemea tu mtu anahisije. Wengine wana familia zao ambazo wako hapa, kwa hivyo hata wakitoka majimbo mengine, kwa sababu familia yao inaishi hapa, wanaona ni rahisi zaidi kuja hapa kwa ajili ya matibabu. Kwa hivyo kansa hii ni kansa ambayo chembe chembe ambazo ziko katika hiyo shingo ya kizazi zinabadilika, badala ya kugawana katika njia ya kawaida na hizo chembe chembe kufa mwishowe, hazifi. Kwa hivyo unapata kuna uvimbe ambao unatokea, na dalili ambazo mwanamke anaweza kuona kwa mfano ni uchafu unaotoka katika sehemu yake ya siri ambao una harufu. Nyakati nyingine wanaweza kuona damu ambayo si ile ya kawaida ya hedhi. Alafu pia wanaweza kupata kwamba wakati wanafanya mapenzi kuna uchungu na pia kuna damu ambayo inaweza kutoka. Kwa hivyo mwanamke anapoona dalili hizo, basi ni jambo ambalo anafaa kufanya vizuri kuja hospitalini aweze kuangaliwa. Kuna kifaa ambacho tunatumia kinaitwa speculum ambayo inasaidia daktari kuona na macho yake, kuona shingo hiyo au cervix, kuweza kuona je, kuna tofauti, kuna madawa au madini fulani au kemikali ambazo tunapaka hapo, pia zinaweza kutuonyesha rangi tofauti tofauti wakati kuna tatizo. Na tunapoona hiyo tunataka kwa uharaka kuishughulikia ili tunapojua kweli ni kansa, basi matibabu yaweze kuanza mara moja.
Kuna ile hali ya unyanyapaa hasa kwa wale ambao wameathirika na ugonjwa kaa huo. Unafikiria kwa miaka kaya sasa hivi hilo linafaa liwe na ni vipi mmoja anaweza shughulikia?
Kwa kweli unyanyapaa upo, jambo ambalo watu hawaelewi. Kwa kawaida watu huwa wanalitenga ama wangependa watu hawa waone kuwa tofauti. Kwa hivyo kwa sasa tumeendelea sana kama Kenya. Kwa hivyo hatutazamii unyanyapaa huo uwe. Kwa hivyo tunatazamia wale ambao wana tatizo kama hilo waje hospitalini wapate matibabu, na kama Ni mtu ambao ni wako wa ukoo, basi ni muhimu aje hospitalini kwa sababu matibabu yapo. Mara nyingi wakati ugonjwa huo umesonga sana, tunaona nyakati nyingine kuna ile inaitwa fistula ambao hutokea, na jambo hilo hufanya hata mwanamke mwenyewe akose kuwa na heshima ama kujiheshimu ama kujistahi, kwa sababu sasa hahisi kwamba yuko msafi. Lakini hayo yote pamoja na matibabu ambayo yako yanaweza kurekebishwa, yanaweza kusaidika. Kwa hivyo mtu aje hospitalini. Jambo la muhimu ni wanawake hasa kwenda kuweza kupimwa. Ikiwa uko katika umri wa miaka 21 hadi miaka kama ya 65 hivi, ni muhimu sana kwenda, ikiwezekana hata mara moja kwa mwaka. Tunasema umri wa 21, lakini kama ikiwa mtu ataweza kuanza kufanya mapenzi chini ya umri huo, basi kila mwaka anapaswa kwenda kuwafanywa ile inaitwa screening, kujua kama ana ugonjwa huo. Alafu jambo lingine ambalo tunatia watu moyo sana ili kuepuka kupatwa na kansa hiyo ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu mara nyingi tunapata kuna kirusi ambacho kinaitwa human papilloma virus ambayo inasababisha au inachangia sana kuwa na kansa hii. Kwa hivyo imeonekana ikiwa mwanamke atakuwa na wapenzi wengi, basi ako katika hatari ya kuweza kuathiriwa na kansa hiyo ya au hata kama ni mpenzi mmoja na ana virusi hivyo, basi utakuwa katika hali ya hatari zaidi. Kwa hivyo tunatia moyo sana wale ambao ni wachanga, watoto ambao wasichana ambao hawajaanza kufanya mapenzi, basi waweze kupata kile ambacho kinaitwa kinga, vaccine. Kuna vaccine ya kuzuia hivi kwamba mtu hatapatwa na tatizo hilo. Kwa hivyo kama ingekuwa jambo ambalo wazazi wote wangeweza kujua na kuhakikisha kwamba wasichana wote ambao hawajafanya mapenzi, ambao wako kama umri wa miaka 15 hadi 21 na hawajafanya mapenzi, basi wanaweza kufaidika kwa kupata vaccine hiyo ili wasiweze kupatwa na kansa hii, kwa sababu tunajua kwamba virusi hivyo vya HPV vinachangia pakubwa sana kupatwa na ugonjwa huu.
Hebu tuambie pia, kuna ile dhana ya kusema kwamba pengine ugonjwa huu pia kuna uwezekano kwamba ni wa kurithi pengine wa kifamilia, yule aliyekuwa huenda ikawa pengine mama akawa alikuwa na ugonjwa kaa huo ukamfuata mwanawe. Ukweli au vipi?
Watu wengi husema hivyo, na ninadhani dhana hiyo hutokea kwa sababu kuna kansa ambazo kwa kweli zinaweza kuwa ya kifamilia, lakini tunapozungumzia kansa ya shingo ya uzazi, yani cancer of the cervix, basi hatuwezi kusema kwa kweli inaweza kupitishwa kifamilia. Mara nyingi tunapatwa lazima mtu awe amepata hiyo kirusi cha HPV ili sasa kansa hiyo iweze kujitokeza.
Hebu tuambie ni kiwango kipi kinye iwapo atagunduliwa akiwa bado haijakomaa, kuna uwezekano wa kuweza kutibu ugonjwa ule au ushakupata umekupata?
Sasa ikitegemea stage ambayo mtu ako nayo, matibabu ni tofauti. Ikiwa ni stage kama ya kwanza, basi upasuaji unaweza kumaliza au unaweza kusaidia na hata kusiwe na tatizo. Ikiwa imesonga kiasi na tunaona kwamba imeenea, imefika katika njia ya uzazi pia, ikitegemea stage tutaweza kuchanganya pia upasuaji na pia dawa za chemotherapy ambazo zinaingishwa katika mizizi. Alafu pia kuna ile inaitwa radiotherapy, ikitegemea chembe chembe hizo ni za aina gani. Mara nyingi tunaona inasikia sana radiotherapy, ikimaanisha ikiwa mtu ataenda kwa radiotherapy, chembe hizo zinapata miale hiyo inaweza kuisha, na sasa tunaweza kusema kwamba mtu hana kansa. Lakini hata kwa yule ambaye kiwango chake kimesonga sana, bado kuna matibabu ambayo tunapeana kuhakikisha kwamba uchungu hautakuwa mwingi, kuhakikisha kwamba haitaenea zaidi ya pahali ambapo imefika. Kwa hivyo hata kama iko stage ipi, kuna yale ambayo yanaweza kufanywa kusaidia maisha ya yule ambaye ameathirika iwe yenye furaha na hata aweze kufurahia maisha.
Hebu tuambie kidogo hasa upande wa lishe, unapata kwamba kwa sasa kuna ile fikra au dhana kwamba ugonjwa huu unaathiri hasa wale walio katika maisha ya mjini kulinganisha na wale wanaokaa pengine maeneo ambayo chakula si kaa kile wanachotumia mjini. Ukweli upo au?
Sasa wagonjwa ambao tunapata katika kituo hiki kwa kweli ni wengi ambao wanakaa mashinani na bado kansa ya saratani ya cervix inaonekana ipo. Kwa hivyo singeweza kusema kwamba basi ni ugonjwa tu wa majiji, kwa sababu nilivyokueleza tunahudumia wagonjwa kutoka tabaka nyingi, na kwa kawaida wagonjwa ambao wanaenda hospitali ya serikali kwa kweli hatutataja kwamba labda ni wale ambao wana uwezo sana ama wale ambao wako katika vijiji ndio wangekuja hapa. Kwa hivyo kwa sasa saratani inaathiri Wote, iwe ni wale wako katika vijiji, ile wale wako katika mashinani, hasa kama kuna hiyo HPV basi kuna hatari ya kuweza kupatwa nao. Napozungumzia kuhusu lishe, tunatia moyo kila mtu awe na lishe bora, kwa sababu lishe bora linasaidia mwili kuwa na nguvu, kuhakikisha magonjwa mengine hayaji. Lakini inapokuja kuhusiana na saratani kama hii ya njia au shingo ya kizazi, basi siwezi kusema kuna chakula ambacho nitakwambia ukila hiki basi hautapatwa na saratani hiyo. Kwa hivyo kile cha muhimu ni kuhakikisha kwamba tuna screen, tunaangalia. Tunapoiona mapema, mara hiyo hiyo tunaishughulikia. Kama ni upasuaji unafanywa, kama ni radiotherapy unaenda, kama tunahitaji dawa za chemotherapy tuchanganye radio na chemo, basi pia hiyo inafanywa, na hivyo kuhakikisha kwamba hatuipi muda. Changamoto ambayo tunapata kwa muda mwingi ni kwa sababu wanawake sisi tunabeba mambo ya familia. Kwa hivyo kama kuna mtoto alifaa kwenda shule, tutampeleka shule kwanza badala ya kwenda hospitali. Kama kuna sherehe ambayo iko nyumbani, tutafanya hiyo kwanza kabla ya kwenda hospitalini. Kama kuna mambo mawili tunajiweka nyuma. Kwa hivyo kile ningetia wanawake moyo, tujikumbuke. Unapoona kuna uchafu ambao unatoka, wanawake wengi husema labda ni ugonjwa umeletwa na mume ndio sababu kuna uchafu. Usiamue kuja hospitalini, tuangalie, tuone ikiwa kweli kuna dalili hizo za saratani, tuishughulikie mara moja.
La mwisho kwako, hebu tuambie, kuna ile hali pia ugonjwa huu umekuwa umefikiwa kiwango kwamba mtu anaogopa kuja kufanya ile hali ya kujua hali yake. Unafikiria una lipi la kuambia wale ambao wana ile hali ya kuogopa kutokuja katika niseme kwamba kuangalia hali yao?
Ningewatia moyo, tuko hapa ili tuweze kuwasaidia. Ikiwa mtu atakuja, basi tutakuwa hapa, tuko tayari kumsikiza, tuko tayari, tunawashauri. Ikiwa mtu anauoga sana, anahisi hataweza, ana uoga wa kujua kwamba ana ugonjwa huo, tunahakikisha kwamba kuna wataalamu ambao ni washauri. Kwa hivyo kwanza tunaweza kukupa nafasi uongee na mshauri, mueleze kwa nini unaogopa, akupeleke polepole hadi tufike pahali tutaangalia. Kwa hivyo matibabu yapo. Matibabu ni katika bei nafuu. Kama kituo hiki tunafurahi sana kilifunguliwa, na tunashukuru sana County Government ya Nakuru kuifungua, kwa sababu tunajua imesaidia wengi sana. Wagonjwa ambao tuko nao hapa wengine hawangeweza kifedha kufika mbali. Kwa hivyo tunashukuru kwamba iko hapa, iko karibu. Kwa hivyo tungewatia moyo waje. Hata kama unawoga, njoo tueleze ninawoga. Tutaweza kujua tutaanzia wapi ili kuweza kusaidia. Na kama ni mgonjwa wako, basi mlete. Hata ikiwa anakataa matibabu, hata ikiwa amekuwa mkali, mlete. Tutaweza kuzungumza naye ili akubali matibabu.
Changamoto zipi kwa wale wahudumu wale wanaoshughulikia janga hili, changamoto zipi mnazipitia, iwe pengine kifedha, iwe wagonjwa, zipi hizo?
Wagonjwa wengi, matibabu yetu kwa kweli kama ni dawa ama radiotherapy yanakuwa ni ghali. Lakini so changamoto inakuwa labda wagonjwa fulani ambao hawarudi baada ya kujulikana, kuanza matibabu unapata hawarudi. Lakini kile ambacho kimetusaidia sana ni kuwa na kadi ya NHIF. NHIF inalipia matibabu mengi sana, karibu yote ambayo yanapeanwa hapa katika kituo chetu. Kwa hivyo ikiwa una kadi hiyo basi inasaidia sana. Kwa hivyo yale ambayo tunajaribu kuhamasisha watu ni kila mtu ahakikishe unapopima kulipa 500 kwa mwezi na matibabu ambayo utapata hapa, unapata kwamba ni afadhali sana kulipa kwa sababu unaweza kupata matibabu mengi na hiyo itaweza kukusaidia. Kwa hivyo jambo hilo limesaidia sana, kwa sababu kwa kweli ikiwa hatungekuwa na hizo kadi basi wagonjwa wengi au wale ambao wanakuja hapa tunawahudumia hawangeweza kulipia matibabu. Kwa hivyo NHIF imesaidia sana.
Pengine tu Mashirima, vile ulivyosikia kiundani kutoka kwa daktari huyo anayesimamia kituo hiki cha oncology hapa mjini Nakuru, akiweza tu kutupa sura halisi ya mambo ya ugonjwa huo na pia kiunagaubaga ni vipi ya kuweza kushughulikia iwapo mmoja atajipata na hali ile.